BMG, pamoja daima.
Mabadiliko ya tabia nchi ni hali inayotokea katika mazingira ama mifumo ya hali ya hewa na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo ukame, joto kali na hata mafuriko. Si tu kwamba hizo ni athari pekee, bali pia mabadiliko ya tabia nchi yanatishia hata kudhorota kwa afya ya wanadamu, hususan kwa watoto na wanawake kutokana na uhaba wa upatikanaji wa chakula katika jamii. Tafiti mbalimbali ikiwemo ile iliyotolewa na taasisi ya Lancet mwaka jana 2019 zinaonyesha kuwa hali inaweza kuwa mbaya duniani ikiwa hatua madhubuti hazitachukuliwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Inaelezwa kwamba waathirika wakubwa wa athari za mabadiliko ya tabia nchi ni wanawake ambao baadhi yao kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo wamekuwa wakichangia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na ukweli huo, mtandao wa mashirika ya wanawake yanayofanya kazi za jinsia na mabadiliko ya tabia nchi WATED umeanzisha kampeni ya kutoa elimu kwa wanawake kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia ufadhili wa mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Both Ends la nchini Uholanzi.
Shirika letu kupitia muunganiko huu tumepata bahati kwanza ya kutoa mafunzo kwa wanawake. Takribani wanawake 50 wamepata mafunzo haya ya mabadiliko ya tabia nchi, namna gani ya kuzuia uharibifu wa mazingira, lakini na namna gani ya kukabiliana na mabadiliko haya. Kwa hiyo kupitia mradi wa viazi lishe vya njano tunafanya au tunahakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama wa chakula katika kaya, kwa sababu moja ya athari kubwa ya mabadiliko haya ambao wanapata wakina mama wengi ni ukosefu wa chakula cha kutosha katika ngazi ya familia. Basi sisi kupitia mradi wetu wa viazi lishe tunahamasisha vikundi vya wanawake waweze kulima viazi lishe, lakini mbali na kutumia tu, iwe tena kama ni kilimo biashara, ili waweze kupata fedha za kuweza kujikimu na kuweza kutimiza mahitaji yao.
Miongoni mwa mafunzo yanayotolewa kwa wanawake ni pamoja na namna bora ya kulima viazi lishe na upandaji miti ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo tayari wanawake na wanafunzi katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza wameanza kunufaika na mafunzo hayo.
Tumeanzisha clubs za wanafunzi katika mashule ya sekondari, mfano Bukongo Sekondari, ikiwa ni lengo la kuweza kukabiliana na mabadiliko haya. Mbali na kuanzisha, basi tunasisitiza watoto wa hao ambao ni wa kiume na wa kike kuweza kupanda miti, ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko haya. Tunawashukuru wenzetu ambao ni WATED wameweza kuinitiate hiki kitu na kuweza kufanya muunganiko huu, lakini kwa sapoti kubwa kutoka kwa Both Hands ya nchini Uholanzi, lakini na vile vile Gaga taasisi.
Wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa taasisi binafsi na serikali wanatarajiwa kushiriki kwenye vuguvugu hilo ili kuleta matokeo chanya katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tunaenda kutengeneza movement ya hawa mashirika wanawake kuhakikisha kwamba sauti yetu inakuwa moja, lakini vile vile tunaipaza na hatimaye kuweza kufanya uchechemuzi katika sera na sheria. Kwa mfano ukiangalia sheria ya mazingira au sera ya mazingira inatamka masuala mabadiliko ya tabia nchi, lakini haijagusa specific kwamba mwanamke au mwanaume. Mifano inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda mazingira, lakini haijatamka mazingira kwa wanawake itakuwaje na kwa wanaume itakuwaje. Lakini vile vile ukiangalia kuna swala la gaps katika data zetu. Tunaambiwa tu kwamba mabadiliko haya ya tabia nchi yanachochewa na jamii me na ke, lakini haijatamka rasmi labda mwanamke kwa kiasi gani au yana athari kwa wanawake na wanaume, lakini haijaonesha kwa wanawake ni kiasi gani na wanaume kwa kiasi gani. Kwa hiyo basi tunaamini tutapoingia katika hii movement, sisi swala la data kwetu itakuwa ndio lengo kubwa kuweza kufanya uchechemuzi, kwa sababu usipokuwa na taarifa sahihi huwezi ukafanya chochote.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, JB Pazo.
BMG, pamoja daima.